Maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe wa pekee. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima
Wa milele. Amen. Uzima wa milele.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna uzima wa muda na kuna uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa leo sipo hapa kuzungumzia maisha ya uzima mfupi, bali uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa namna nyingine ni maisha ambayo hayakomi.
Yes.
Yaani unaishi milele na milele. Lakini chanzo na chimbuko cha yote ni wapi? Unaanzia mahali hapa duniani, alafu baadaye ndipo pata nafasi ya kuweza kuenda kuishi maisha ya milele.
Amen.
Sasa unawezaje kupata maisha ya milele? Ni baada ya kuamini yule mwanao wa pekee aliyemtoa akafa msalabani, baada ya siku tatu akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na nini? Awe na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Kwa hiyo inategemea na wewe sasa, ni maamuzi na chaguo ni la kwako ya kwamba ukubali kuwa na maisha mafupi ama kuwa na maisha ya uzima wa milele.
Yes.
Sasa moyoni mwako unaweza ukachagua kwamba leo mimi nichague maisha ya hapa duniani tu, habari zangu zisahaulike hapa hapa, au nichague maisha ya uzima wa milele. Namna gani uchague maisha ya uzima wa milele? Ni wewe kumwamini yule mwana pekee aliyekufa na kufufuka, alafu akapaa kwenda mbinguni. Ukimwamini na ukapokea habari zake ambazo nakuletea sherehe leo, ni uhakika ya kwamba utakwenda kuishi maisha ya uzima wa milele. Sikiliza, hapa duniani unaweza kufikiri kwamba tupo tu kwa ajili ya kula na kunywa na kusherehekea, kucheza starehe mbalimbali, alafu kisha baada ya kufa maisha yetu yameishia hapa. No, usijidanganye kwa namna hiyo. Baada ya kuishi, ukiishi kuna maisha ya kufa. Baada ya kufa kuna maisha mengine baada ya kufa unayokwenda kuishi, ambayo kama umetenda vizuri na kama umepokea Yesu Kristo kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili ya watu ili aweze kusamehewa na kuokolewa, ukimwamini na kumpokea, baadaye baada ya kufa unakwenda kufufuka mahala pengine na kuishi maisha ya uzima wa milele. Lakini swali ni kwamba ni nani aliye na shida ya kuwa na maisha ya uzima wa milele? Ni nani? Kila mmoja mioyoni mwetu anaweza kujihoji kwamba je, mimi ni yakubali maisha ya uzima wa milele ama ni yakatae? Namna gani uyakatae? Unapokataa habari hizi ambazo nakuletea jioni ya leo, maana yake umekataa maisha ya uzima wa milele. Unaishi, unakula, unakunywa hapa duniani, ukifa baadaye kuna maisha mengine ambayo yatakuwa ni ya mateso na tabu, yatakuwa ni ya shida na dhiki, ambayo itakuwa ni kilio cha kusaga meno. Sikiliza, kuna watu mbalimbali hawaamini kuwa jehanamu ipo, lakini jioni ya leo nakwambia kwamba jehanamu ipo.
Ipo.
Lakini habari nzuri ni kwamba jehanamu hapo mwanzo haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu.
Yes.
Ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya Shetani ambaye ndio wa kwanza kutenda ama kumuasi Mungu. Alipoasi mbinguni akatupwa duniani, naye akaapa ya kwamba hakika sitoenda jehanamu peke yangu, nitatafuta